Ni Mungu Sauli. Musa anaandika hapa, ni Mungu unayeweza. Funga kitabu yako nyingine. Wewe ni Mungu wetu. Twende. Ni Mungu unayeweza. Inua mikono juu, twende. Wewe, mikono juu. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sijaona mikono juu, nataka mikono yako miwili juu. Follow instructions. Umeweka miwili namna hii, eh? Haya, twende kwa pamoja. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sema wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Ni wangapi wanaamini Mungu anaweza? Ninaona mikono yenu inalegea. Kama unaamini Mungu anaweza, ipeperushe mikono yako miwili. Nipigie nduru zako, nipigie nduru, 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 nduru. Wewe ni Mungu wetu. Mikono juu. Mungu unayeweza. Mikono juu twende. Wewe, mikono miwili. Mungu, weka miwili yote. Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Mara ya mwisho ndio niwaombee, mikono juu na isishuke chini mpaka tumalize na sauti isikike. Alright, pande hii nataka nione mkifanya mambo yangu, mikono miwili juu. Wewe hata kunyesha hivyo, mwinulie Mwenyezi Mungu mikono miwili juu na sauti isikike. One, we, quiet. We, sikia. 1 2 3, twende. Wewe ni Mungu wewe. Wewe funga kitabu, weka chini, weka chini. Unayeweza. Sema wewe, wewe. Mikono juu. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza. Weka mikono juu. Changanya mikono yako juu. Unaweza. Pole pole inamisha, twende. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Kila mtu inamisha kichwa chako kabisa, funga macho yako, tunaomba. Huyu nitatandika wewe, nitakutandika mpaka usike. Funga kitabu yako ama ilete hapa. Nasema watu wanaomba wanabandika nini sahihi? Angalia vile. Wewe. Follow instructions. Hata nayo kitabu ama nirarue yote mara moja hiyo. Na isirudi tena.
Nimesema inamisha kichwa chako, funga macho yako, kitabu weka chini, kile umeshika weka chini. Changanya mikono yako, umechanganya. Inamisha kichwa chako, funga macho yako kabisa, nyamaza kimya, niombe. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu wa milele na milele usiyebadilika. Umejaa neema, heshima na utukufu. Leo imekupendeza utulete hapa kwa ibada hii. Ombi letu ni kwamba unene nasi, dhihirisha uwezo wako, tukuka katika maisha yetu, tukuka katika shule yetu. Bwana tawala, uwezo wako kadhihirike. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mtu anasema amen, sema amen. All right, do this, do this, do this. Let me see those people who are following my instructions and those who are not following. Do this. Okay, do this. Do this. Sijasema useme, wewe kazi yako ni kufanya. Usiwe mshamba, ni sawa sawa? Okay, do this. Well, nikikupata tena ninashughulikia wewe. Follow instructions. Unanisikia? Sisikie tena ukiongea. Ukiongea itakuwa na I don't want to hear your voice. I want you to do what I'm telling you to do. Is that okay? Following instructions. Okay, put down your hands. Put down your hands, everybody. Look at me. Look at me. Hands down, look at me. Is that okay? So when I say do this, do it. When I say do that, don't do it. Then I don't want to hear your voice. I want to see you doing what I'm telling you to do. Following instruction is the exercise. Is that how? We teach you to follow instructions. Remember, we've been talking about Moses. Eh? Sikia, it was about following instructions, doing what God was telling him, and that's why God manifested his greatness through him. So do this. Usicheke, utalia sasa hivi. Umesikia? Haya, twende. Do this. Do this. Do this. Usipige makofi, niangalie bwana. Do this. Do this. Do this. Do this. Ehe, ngoja tuone kila mtu twende. Haya, twende, do this. Hallelujah. Hallelujah. Kamera sometimes wageuka hawa watu. Sasa, okay, now do this. Do this. Do this. Wacheni, yeye anayekosea usianze, wewe tulia tu usiongee. Do this. Do this. Do this. Do this. Do that. Weka chini, weka chini. Weka. Okay. Let's see. Ili ya mwisho tuone kama watalenga. Ukiona mtu hafanyi kitu, wewe umwambie unakosea. Okay, do this. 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 Nasikia makofi na sijapiga kofi. Unanisikia? Weacha. Okay, do this. Do this. Do this. Do this. Do this. Do that. Hey! Karibu nyote imewashinda, imewashinda. Si ndio? Sawa. Jehova Jehova. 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 Twende, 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 twende. Jehova. Jehova Mikono juu, mikono juu kwanza. Jehova. Mikono inashuka chini huko ni kufanya mtihani, mikono juu, twende twende twende. Wacha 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 wacha. Jehova, Jehova. Jehova, Jehova. Jehova. Oh Jehova. Oh Jehova Papa. Oh Jehova. Oh Jehova. Oh Jehova. Oh Jehova Papa. Oh Jehova. Ah, oh, no. Hallelujah. Weka mikono juu namna hii, weka, weka. Wale wavivu leo nitawaona. Weka hapa. Umeweka juu. Na ukiona mtu afanye hivyo, andika jina lake, tutamfukuza kwenye pipi atakuwa akuje. Anaweka juu, umeweka. Aya, Jesus love is sweet and wonderful. Jesus love sweet and wonderful. Jesus love is sweet and wonderful. Oh, oh, wonderful love. Wonderful love ndio iko hapo, unaweka mikono hivyo na smile. Wewe acha kutoa hiyo bwana. Smile ni sawa sawa. Jesus love is sweet and wonderful. Jesus love sweet and wonderful. Jesus love is sweet and wonderful. Oh, oh, wonderful love. Higher, higher than the mountain deeper, than the ocean wider, than the universe. Oh, oh, wonderful. Twende haraka, mwangalie yule pale haraka haraka. Twende, twende. Jesus love is sweet and wonderful. Jesus love is sweet and wonderful. Jesus love is sweet and wonderful. Wonderful love. Higher, higher than the mountain deeper, than the ocean wider, than the universe.
Oh, wonderful.
Ile ni ile kwa Jesus love is bubbling over. Jesus love is bubbling over. Jesus love is bubbling over. Hallelujah. Bila maneno. Bila maneno, ngoja tuone, bila maneno. Hapo. Yeah. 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 Hallelujah. Yeah. Yeah. Hallelujah. Wangapi wanaachwa? Hapo ndio hapo si, hapo si. Ngoja twende twende. Yeah. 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 Hallelujah. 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 Where? Are we together? Ni nani yule ambaye unajua kabisa ana nguvu zaidi kuliko watu wote duniani? Wewe ngoja tulia. Just put up your hand to see. Don't shout. Wait, don't shout. Don't just shout. I can't hear you. Put up your hand. Nani ambaye ana nguvu kuliko wote duniani? Nani huyo? God. Huyo anasema ni Mungu. Okay, wewe. Huyo anasema ni Samson na Samson ni marehemu. Ay. Anasema ni Samson na tena ni marehemu Samson. Okay, Nani mwenye nguvu kuliko watu wote duniani? Wewe anasema Yesu. Wewe nani? Anasema Mungu. Mtu nani? Okay, kwa hiyo wengi wanasema.
Mungu eh? Hanyamaza kimya. Tulia sasa. Kwa kifupi, nyote ninyi mnakubaliana ya kwamba hakuna mtu ambaye ana nguvu zaidi kuliko Mungu, kwa sababu hata mwanadamu akiwa na nguvu leo, nguvu zake hufika mwisho, nguvu zake hufika mwisho. Lakini Mungu nguvu zake ni za milele, nguvu zake ni za milele. Nguvu za Mungu hazina mwisho, ni za milele. Na leo tunasoma kitabu inaitwa Isaiah chapter 26 verse 4. Isaiah chapter 26 verse 4. Okay, ngoja nisikie pale nisomee, anza hapo. Nitawageuzia, nimesema au wasome alafu nanyi nitawanani. Unajua ni sawa sawa. Someni vizuri, anza Isaiah 26 4. Trust in the Lord forever, for in Yah the Lord is everlasting strength. Isaiah chapter 26 verse 4. Okay, pande hii twende Isaiah. Isaiah chapter 26 verse 4. Trust in the Lord forever, for in Yah is everlasting strength. Wewe mko mbele na nyuma bwana, nataka mnisomee vizuri nisikie sauti zenu. 1 2 3 twende. Isaiah chapter 26 verse 4. Trust in the Lord forever. The Lord is everlasting strength. Isaiah chapter 44 verse. Na ushikilie kwa akili yako, nikirudi utasoma. Haya, ninyi nataka msisomee kwa nguvu. We. Pande hii nataka msome nyinyi nyote mkisoma. 1 2 3 twende Isaiah. Isaiah chapter 26 verse 4. Trust in the Lord forever, for in Yah the Lord is everlasting strength. Isaiah chapter 26 verse 4. Hey, listen. The book is Isaiah chapter 26 verse 4. Now listen to me. Listen to me. Trust in the Lord forever. To trust in the Lord forever, it is to depend on God fully, fully at all times. To depend on God fully at all times. You depend on Him. You depend on Him fully at all the times. Then, wewe nyinyi mnanisumbua hapa. Ninyi watu, mguso jamaa. Wewe tulia bwana. Umesiti. Halafu anasema for in Yah. Yah ni lile neno ambalo tulikuwa tunaliita Jehova. Maana yake ndio hiyo inaitwa Yahweh. Ndio hiyo inaitwa Jehova. Inaitwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ya, yani ni jina ambalo linaashiria uwezo mkuu wa Mungu. Linaashiria uwezo mkuu wa nani? Wa Mungu. For in Yah the Lord is everlasting strength. The Lord is everlasting strength. That means God's strength has no end. If you trust in Him, if you put all your trust, if you depend on Him, Himself will give you strength that has got no end to overcome, to do His will, and to perform what He's telling you to do. You need God's strength every single day to To do what he is telling you to do. So you can trust God for strength at any time. Trust Him to give you strength that will enable you to stand firm and overcome anything that will come on your way as you live for Him. Well, kuna watu wengine madam leo wananisinya, sijaona kitu ya watu wanaosikia na pande hii kuna watu wanaongea ongea sana. Hiyo sitakubali. Na kuna jamaa naona ibada haitaisha mpaka nitandike, kwa sababu nimeongea mpaka nimechoka. Haya, nyamazeni mnisikilize. Sikia, ni vizuri kumtegemea Mungu. Ni vizuri kumtegemea nani? Mungu kwa kila jambo. Na unapomtegemea Mungu, mtegemee kabisa kabisa. Na Mungu ametujibu maombi. Wakati tukianza hapa tulisema na tukatangaza mawingu itokomee, si ndio? Tukasema hii mambo mengine hatutaki mpaka tutulie. Na Mungu si mnaona anafanya mambo, si ndio? Yeye ni Mungu anaweza, ni Mungu anaweza. Sasa yapaswa wewe msichana mvulana umtumaini yeye, umtegemee kwa kila jambo unalolifanya. Yeye awe ndiye tegemeo lako, na yeye ndiye atafanyika nguvu yako milele. Atakusaidia, atakutia nguvu, na utakuwa na uwezo wa kufanya yale anayokuambia ufanye na kuyatekeleza mapenzi yake. Kumbuka, si wewe, ni Mungu akuwezeshe. Kile unachohitaji ni kuamini tu, kuamini tu, naye akuwezeshe kuyatenda mapenzi yake. Umeokoka, uko hapa, mtegemee Mungu kila wakati, akutie nguvu ya kusimama imara, akutie nguvu ya kusimama imara. Hujaokoka, kwanza ni uokoke. Ukishasamehewa dhambi zako, ndio ile nguvu ya Mungu itapata nafasi ndani yako. Hiyo nguvu ya Mungu ndio tunaita Roho Mtakatifu. Atapata nafasi ndani yako na atakuwezesha kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu na kumtii yeye. Je, ungetaka kuokoka leo? Hata wengine wakienda, unaweza ukaniona hapa tuombe na wewe, na nitakushauri na mambo itakuwa shwari, itakuwa shwari. Sasa nitakuwa ninataka nisikie pande hii na pande hii, ni kina nani huwa wanasema kwa nguvu zaidi, wanasema kwa nguvu zaidi. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Nataka tucheze game inaitwa volleyball. Tucheze game inaitwa volleyball. Kwa hivyo hawa wakisema Isaiah, ninyi mnasema 26. Hawa wakisema 4, ninyi mnasema trust. Neno moja moja. In the Lord forever. For in Yah the Lord is everlasting strength. Isaiah 26:4. Na unanyamazia pale. Tuko pamoja? Je, waanze kina nani? Tulisema kuna wangwana na watanashati, si ndio eh? So wangwana ni ninyi primary section, watanashati na warembo ni wale secondary, ni junior section, si ndio eh? Section. Tuko pamoja eh? Ngoja tuone. So mmesema wangwana ndio mnataka muanze. Mwanze boli kwa nguvu. 1 2 3 twende. Haya. Bwana mmeanza 4. Sasa mnaharibu tayari game. Mnataka muwapatie marks hao na ninyi mmeanza. Ukifika hiyo 4, 4, nice, very good. Mumelenga. Mumelenga. Nilikuwa naona mmeanza huko, mumelenga. Mko yo, mko yo, mko yo. Hapo iko sawa. Haya sasa hebu anzeni tena kwa nguvu. Naona hao watu wataangusha boli. 1 2 3 twende. Wanasema nani anasema? Ni nani wanasema?
Wa primary.
Nani anasema 3?
Wa primary.
Basi hao wanapata 100. Kama amesema 3, 100 kwa wangwana wanapata 100. Haya, tuanze ngoma, tuanze ngoma, tuanze ngoma. Na ninyi msiseme 3, msiseme. Anzeni game kwa nguvu. Mkianza vibaya vibaya mambo itaharibika. Twende. Sasa game imeenda draw sasa. Ngoma ni 100 kwa 100. Mnataka muongeze wangwana? Mnataka muongeze? Haya, twende 1 2 3 twende. Wamenyamaza, si ndio eh? Muko chonjo sio? Mumesema hapana, ndivyo eh? Sasa safari ya Wanaisraeli ilihitajika kumtegemea nani? Mungu. Biblia inasema usiku ule wakatoka na nguvu nyingi. Farao akasema kwendeni. Wazaliwa wa kwanza walikuwa wamekufa, watu wale wakashika njia yao. Mungu wao akawa amedhihirisha nguvu zote na amemwambia Farao ya kwamba usishindane na mimi. Misri wakaachwa wakiomboleza, lakini wana wa Israeli wakatoka na ushindi, wakatoka na utajiri kama vile Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba wakati ule utakapofika wa kutoka hamtatoka mikono mitupu. Lakini sikia, Farao akaingiwa na moyo ngumu. Baada ya kuomboleza, walipotulia wakaanza kufikiria, ni nini hii tulifanya kuacha hawa watu waende? Ngoja tuwafuate nyuma, tuwarudishe tena, ni lazima warudi watutumikie. Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa amemwambia Moses, nitaingiza moyo ngumu kwa huyu Farao awafuatilie nyuma pamoja na jeshi lake ili niangamize wote. Na Mungu kwa kufanya hivyo, alipowaongoza wana wa Israeli walipotoka Misri, hakuwapitisha kwa njia ile rahisi, aliwapitisha na mahali ambapo hakuna njia, kuelekea bahari ya Shamu inaitwa Red Sea, kuelekea ile bahari mahali hakuna njia, tena njia ya mzunguko. Mungu alitaka kuwapima wana wa Israeli aone kama wanaweza wakamtegemea hata wakati wanapokutana na mazito. Kile Mungu alichokuwa anataka kwa wana wa Israeli ni tegemeo, imani yao iwe ni kwake yeye peke yake. Ndio maana anawapitisha mahali hakukuwa na njia, wakatembea kwa muda, wakafika hapo kando karibu na bahari ile ya Red Sea. Akamwambia Moses, watu wapige kambi hapa. Wakapiga kambi. Farao aliposikia walienda wamekwama hapo njiani, bahari hakuna njia. Farao akasema ngoja niwafuate hawa, ni lazima tutamaliza, haiwezekani. Waliondoka kijeuri, na Farao akachukua magari mengi, akachukua askari, yani jeshi lake lote, wakawafuata wana wa Israeli. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli walipoangalia nyuma wakawaona Wamisri ndio hao wanakuja na magari mengi, wakaanza kumnung'unikia Moses na kumwambia Moses, kwa nini kutuleta hapa jangwani? Je, kule Misri kulikuwa hakuna makaburi mpaka tuje tufie huku? Wakaanza kutetemeka, wakaingiwa na uoga. Lakini Moses akawaambia, simameni imara, nanyi mtauona mkono wa Bwana. Hao wa Misri mnaowaona leo hamutawaona tena. Mungu wenu atawapiga.
Nanyi mtakuwa salama na mtajua ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye enzi. Hayo ni maneno ambayo Musa aliwaambia watu. Alitaka wamtegemee Mungu, alitaka wajue hivi ya kwamba wanalo jukumu la kumtegemea Mungu, kwamba yeye ndiye nguvu yao, yeye ndiye atakayewatetea hata pale panapoonekana hakuna njia, bado Mungu ni njia. Sikia msichana, mvulana, katika maisha yako unaweza fika mahali ukaona umefika ukingoni, ukaona umefika kwenye bahari, ukiangalia mbele ni bahari, ukiangalia nyuma ni adui, unashindwa niende wapi, unaona kifo ndio hiki, unaanza kukosa matumaini. Lakini hata wakati unapofika wakati kama huo ambapo unaonekana mgumu, kumbuka Isaya chapter 26 verse 4, yani mtegemee Mungu milele na milele, maana katika yeye imo nguvu ambayo ni ya milele. Mtegemee Mungu, usitatizike, usiogope. Wewe weka tumaini lako, hata mambo yakiwa magumu, iwe nyumbani, shuleni, popote pale unapotembea, mtumaini Mungu, naye Mungu atakusimamisha, atatengeneza njia pasipokuwa na njia, maana yeye habadiliki, yeye ni wa milele. Ni wangapi wanasema nitamtumaini Mungu kabisa kabisa, hata mambo yakiwa magumu? Ninyoshe mkono, peperusha mkono wako kama utamtumaini Mungu. Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Haya, ya, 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 ya. Ninaona watu ambao wameamua ya kwamba watamtumaini Mungu, hawataogopa lolote, kwa sababu wamejua nguvu inatokana kwa Mungu. Hebu nyamaza nimalize maneno. Nyamaza, sikia, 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 sikia nikwambie kitu. Moses akawaambia watu, msimwangalie Farao, wewe muwatazameni Mungu na msimame imara, kwa sababu huyu Farao na jeshi lake ni mara ya mwisho, hamutamuona tena. Kile mnachohitajika ni kusimama imara. Na alipofanya hivyo, Moses akaambiwa na Mungu, mbona na wewe nililie lilie, umeshika nini mkononi mwako? Akasema fimbo. Mungu akamwambia, inua fimbo yako, inua fimbo yako tu, ikabili hiyo bahari, chapa maji, chapa maji ya bahari. Fimbo ikachapa, fimbo ikachapa. Ilipochapa fimbo, maji mara dhati dhati yakaondoka, yakapeana njia. Na yalipopeana njia, wana wa Israeli wakapita katikati kana kwamba ni kwenye nchi kavu. Wakapita katikati kana kwamba ni kwenye nchi kavu. Maji ni ukuta pande hii, maji ni ukuta, kama vile hii madarasa yetu vile imetengenezwa. Yaani huku ni maji, huku ni maji, barabara katikati. Na wana wa Israeli walipita kwa muda mrefu, walipita kwa muda mrefu, yani walishinda na wakaendelea, maana walikuwa ni watu wengi, walikuwa ni mamilioni, hawakuwa ni watu wachache. Kwa hivyo hiyo process ya kuvuka haikuwa ni ya dakika, ilikuwa ni ya masaa mengi, na Mungu akayazuilia maji, wakapita. Ndivyo walivyopita. Walipopita wana wa Israeli, Farao naye ndiye huyu anakuja na jeshi lake na magari yake. Alipofika pale kwenye bahari, anawaambia watu wake, fuateni, fuateni hao watu, nendeni mkamalize. Na Farao hata hafikirii. Uliona lini kuona maji yamepasuka katikati na wewe ukaamini kupita hapo? Pili, hawa watu ni Mungu amewatengenezea njia, ni ya wao wapite peke yao. Wewe uliambiwa na nani upite na hapo? Uliambiwa ni yako. Lakini kwa sababu Farao ya ubabe na kutomjali Mungu, yeye akafika pale akasimama ng'ambo ya mto, akaambia nendeni, wafuateni. Naye Mungu alipowaona ndio hao wanawafuata na magari yao wameingia wote, akaleta malaika. Malaika wakarudi hapa nyuma. Sasa wakawa wanawazuilia tu, yani hawa wanakimbia kabisa wakiwafuata, yani unakimbia lakini huendi, ni kana kwamba ardhi ina, unaona, wanakimbia na hawaendi.
Watu ndio hao wamewafikia na unakimbia, yaani unatumia nguvu nyingi na ufiki. Magurudumu ya magari yao yote yakaanza kutoka toka, naye Musa akiendelea hivyo. Ukumbuke wana wa Israeli mchana wanafunikwa na wingu na usiku walikuwa na mwangaza kutoka kwa Mungu, yaani wanamulikiwa tu. Mungu anahakikisha wako salama mpaka walipokuwa wametoka wote. Sasa jeshi walipoona magurudumu yao yanachomoka chomoka, wengine wakawa wanafikiria kurudi nyuma, wakaanza kutaharuki. Mungu akamwambia Moses, sasa fanya hivi, hata hawa watoke, nyosha fimbo yako vizuri, nyosha fimbo yako vizuri. Nao malaika wameteki gari, wakitaka kurudi nyuma wakimbie, wameshikiliwa hawaendi, wakitaka kwenda mbele wameshikiliwa hawaendi, wako hapo katikati. Fimbo iliponyoshwa, ilipogongwa, pap, maji yote ya bahari yakakuja hapo. Biblia inasema ya kwamba yani siku ile wale watu waliangamizwa na magari yao yote yote, wakaangamia mpaka wana wa Israeli wakaona watu ndio hawa wa Misri, na si wa Misri tu, wale wanajeshi, yani mili yao tu iko hapa hapa. Kwa sababu gani? Wao walishindana na Mungu, wakamjaribu Mungu. Farao akabaki kule peke yake, na akajua kitu kimoja, ya kwamba Mungu si wa kuchezea. Mungu ndiye nguvu ya kipekee, wala hana mfano wake. Wakati Farao anarudi analia na Misri tena kilio kikubwa, wana wa Israeli wakaanza kumsifu Mungu. Miriam akaanza kumsifu Mungu pamoja na Musa, wakamsifu Mungu wakiimba vile Mungu alivyo nguvu zao, vile Mungu alivyowawezesha. Wakapiga tamri, wakacheza, wakamshangilia Mungu kwa wokovu ule mkubwa ambao amewapatia. Sikia nikwambie hivi, unapomtegemea Mungu kwa nguvu zake, na yeye anakupa wimbo mpya, anakupa wimbo mpya. Hata wakati mambo ni magumu, atakuvusha salama. Utatoka ng'ambo nyingine kwa ushindi, na utaimba wimbo ya kwamba Bwana amenitendea, amenitendea, amenitendea. Nani Emanueli, amen. Piga makofi juu. Nani Emanueli, amen. Kama umetendewa, nyosha mikono yako juu. Yote miwili umenyosha, eh? Nataka tuwashe makofi ndio niwaombee, ni sawa? Weka mtende. Amenitendea. Oh, amenitendea. Nani Emanueli amenitendea. Sema nani Emanueli amenitendea. Oh, amenitendea. Wapi wapi? Amenitendea. Sema nani Emanueli amenitendea. Sema nani Emanueli amenitendea. Ni wangapi wanaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda makubwa yanayozidi akili zako? Kazi ni kumtegemea Mungu awezaye kukutendea. Inua mkono wako juu. Umeinua mkono wako juu. Funga macho yako. Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo duniani, uliyewatetea wana wa Israeli na ukawavusha salama kwenye bahari ile ya Red Sea, maji yakapeana njia kwa uweza wako, wakavuka salama, na ukaangamiza jeshi la Farao, na Bwana ukajitukuza. Hawa wakaimba wimbo ya kwamba wewe ni Bwana. Ndivyo ninavyotangaza kwa watu hawa. Weka wimbo mpya katika maisha yao. Bwana, wapiganie, watetee. Kila nguvu ya giza ishindwe, kila chochote kimekuwa kinainuka kinyume chao kishindwe. Wawe salama, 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 salama. Maisha yao yawe salama mikononi mwako, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.